Miongoni mwa habari ambayo imezagaa kweli kweli katika mitandao mbalimbali ya kijamii ni habari ya Skudu Makudubela kuondoka jijini Dar es Salaam na kurejea nchini kwao Afrika ya Kusini, huku sababu zikiwa bado hazijulikani. Lakini meneja wa kikosi cha Yanga Walter Harrison ameweza kutoa sababu za Skudu kuweza kurejea nchini kwao Afrika ya Kusini. Tuongozane mwanzo mpaka mwisho wa video hii, na ikiwa ndio mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe. Na nukuu maneno ya Walter Harrison, meneja wa kikosi cha Yanga: Skudu aliumia tulipokuwa Tanga, lakini tayari alishaanza mazoezi mepesi kurejea kwenye timu. Kocha akaona ampe ruhusa muda huu kwenda kushughulikia hati yake ya kusafiria ili kukwepa usumbufu wa safari baadaye. Hati yake ya kusafiria sasa hivi inaelekea kujaa, hivyo kocha akampa nafasi ya kupumzika aende kwao nchini Afrika ya Kusini na kushughulikia swala zima la hati yake ya kusafiria. Hivyo Skudu anatarajia kurejea nchini tarehe 24 kujiunga na kikosi kuelekea mechi ya marudiano ya ligi ya mabingwa dhidi ya Asas kutoka Djibouti. Mwisho wa kunukuu. Taarifa zinasema ya kwamba Skudu ameweza kupelekwa nchini kwao kwa ajili ya kupumzika na kushughulikia hati yake ya kusafiria ambayo kimsingi inaelekea kujaa, na tarehe 24 ataweza kurejea nchini Tanzania ili aweze kuendeleza majukumu ya mechi ya klabu bingwa dhidi ya Asas, ambapo itakuwa ni mechi tayari ya marudiano. Mpaka hapo tutatambua kwamba Skudu Makudubela hatakuwepo katika game ya kesho dhidi ya Asas, lakini ya marudiano kuna uwezekano mkubwa atakuwepo. Hakika ni kweli taarifa ambazo zilizagaa katika mitandao mbalimbali ya kijamii, Skudu Makudubela hayupo. Ni kweli ameshaweza kuondoka nchini Tanzania na yupo Afrika ya Kusini.